Na mimi niweze kuchangia mada ya leo ya mawaziri ambao wameweza kuteuliwa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza natoa sapoti yangu kubwa na kuweza kuwapongeza kamati ambayo iliwafanyia vetting, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi leo nina furaha kubwa kuweza kusema kuwa tumepata waziri ambaye atatusaidia sana katika mining na blue economy, Mheshimiwa Spika.
Yes, Chonga.
Thank you, Mr. Speaker. I know the Parliament also gives us an opportunity to learn more about language. Is it in order for the member to use both Kiswahili and English? Because nataka kupongeza ile vetting. I think vetting is in English. Tungetaka kujua kwa Kiswahili. In Kiswahili, what is vetting, Mr. Speaker? So that we can learn more of what she has. Thank you, Speaker.
Zamzam.
Asante sana Mheshimiwa Spika, zote lugha mbili zinakubalika katika taifa. Na Mheshimiwa Ken Chonga, wakati tuna mada muhimu kama hii, sisi tumepata kiongozi jasiri sana. Wakati mwingine usinizuilie dadako kuzungumza na nitoa mastimu. Mheshimiwa Spika, napenda kusema kuwa Mheshimiwa
Mr. Speaker, I know my sister is a first timer. But what we know that, just a moment, what I know, you either express yourself in English or express yourself in Kiswahili, but you cannot mix the two, Mr. Speaker. And if that is the trajectory that is going to be, kindly, Mr. Speaker, give a ruling to the same.
Order, honorable members. Order. Order, honorable members. Order. Order, Owen Baya. Take your seats. Honorable Chonga, linguistic development is not limited. You can, when you contribute here, if you start in English, you must finish in English. If you start in Swahili, you can finish in Swahili. You must finish in Swahili. But in between, that's not what he's saying. Picking a word vetting and inserting it in a Kiswahili prose does not deviate from the norm of starting with one language and veering on. For the simple reason that we even have words like safari in English. It's a Swahili word. And you can be talking in English, say safari, and somebody stands up like Chonga and says you have gone into Kiswahili. So Mama Zamzam is perfectly in order. You never can tell, in another 10 years, vetting might find itself in the Kamusi ya Kiswahili.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na naomba dakika zangu tatu. Mheshimiwa Spika, niweze kwanza kuchukua fursa hii kumpongeza Rais wa taifa hili Mheshimiwa William Samoei Ruto kuweza kutuchukulia ndugu yetu wa Pwani Hassan Ali Joho kama waziri wa madini na uchumi samawati. Mheshimiwa Spika, hii ni wizara ambayo imeshika sana sehemu kubwa na uchumi mkubwa wa taifa, Mheshimiwa Spika. Na mimi naamini kuwa huo weledi wake wa uongozi vile tunavyomjua ataweza kuhakikisha kuwa madini yanaleta na yanaleta faida kubwa sana katika taifa na kuhakikisha kuwa wale watu wanaokaa sehemu ambayo tunatoa haya madini wanaweza kupata haki yao, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna wakati katika taifa hili Mheshimiwa Hassan Ali Joho alikuwa akisimangwa, na mimi nataka nimpongeze kiongozi wa wengi kusema kuwa watoto wengi wako darasani, Mheshimiwa Spika, na wengi kwa sababu ya ukosefu wa karo na mambo mengi ambayo yanawatoa darasani, Mheshimiwa Spika, wengi hawakuweza kufanya vizuri katika masomo, lakini hiyo haikuwa mwisho, na nimpongeze ndugu yangu Hassan Ali Joho, aliweza kuigeuza akaweza kujisomesha mwenyewe na sasa anafanya masters, Mheshimiwa Spika, na nina Uhakika kuwa ataweza kuweza kufanya kazi kwa uweledi na kuongoza taifa la Kenya liweze kwenda mbele. Mheshimiwa Spika, mimi namuombea Mungu aweze kumtangulia mbele, na najua ana nguvu na uwezo wa kuweza kufanya Wizara ya Madini na Uchumi Samawati uweze kuinuka. Mheshimiwa Spika, niongelee pia huyu dada yetu Mheshimiwa Stella ambaye ameweza kuwekwa kando. Mheshimiwa Spika, hii ni wizara ya kina mama, na wizara ya kina mama inataka kiongozi ambaye ama waziri ambaye anatuelewa zaidi kwa nini kwanza tulipata wizara hii. Mheshimiwa Spika, ilikuwa dhahiri kuwa dada yangu Stella hakuweza kuelewa hii docket ilikuwa inazungumzia nini, Mheshimiwa Spika, na ndio maana tunasema najua ilikuwa inatolewa katika region tofauti. Hata wale ambao wametoka kule waweza wakatuletea mama mwingine ambaye amepigwa msasa vizuri, anaweza kuhudumu katika hii wizara bila kuleta sintofahamu, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo hii list nyingine yote mimi naisupport, Mheshimiwa Spika, na napenda kusema Hassan Joho, chapa kazi, tuko nyuma yako. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Honorable Makilap.
Mr. Speaker,